Hii ni Eicher Pro 1075. Ni gari inabeba up to around 10 tons. Kisha iweka on, ndio hiyo. Hizi vijiti unaona zinatembea, zinatoka huko zinarudi huko. So tuanze na hapa. Hii ni speedometer. Hii ni gauge ya mafuta. Hii ni temperature gauge ama ya maji vile madereva wanasema. Hii ni RPM when you are accelerating. So tukikuja hapa, hii kitu inakuonyesha saa hapa na mileage yenye umekimbia, ina guide kwa service. Then hii ni horn. On my right, hii switch ni ya indicator na mataa. For example, nikitaka kuweka right indicator na iweke nyuma hivyo, naona ndio hiyo. Nikitaka kuweka left mbele hivyo, hiyo ni left indicator. Then iko na option ya mataa. For example, nikitaka kuweka parking, unaweka hapo ni parking. Nikitaka kuweka dim unaweka hapo. Hapo iko kwa dim, lakini nikitaka kuweka full naipiga chini hivyo, itakuwa full, utaona imekuonyesha hapo sign ya blue. Niki on my left, hii switch inatumika kwa vitu kadhaa. Kuna freno hapa ama engine brake, kuna hazard, then kuna option ya wiping ama wipers. Nikitaka for example kuweka freno engine brake, naipeleka mbele hivyo, narudisha. Hiyo ni kufunga engine kama umebeba mzigo huko kwa mteremko, hivyo ndo una operate hii engine brake. Then nikitaka hazard, hii kitu naipepa hivi juu hivyo, ndio hii hapo hivyo. Then nikitaka kutoa naipepa tu tena, inatoka. Then hapa this one, hii ni ya wipers. For example, nikitaka wiping ina low mode ama slow mode, naiweka hivyo inaenda polepole. Kama kamvua ni kadogo ama kutaka tu kuwipe. Nikitaka kuongeza ninaongeza speed, nikitaka tena naongeza, inaenda kwa high. So hiyo ndo wiping. Nataka kuosha kioo na press tu hapa, alafu wiper inamwaga maji kwa kioo, then wiper inapiga automatically. Hii ni radio ya hii gari. Hii ni fog lights. Hii ni handbrake ya hii gari. Hii ukitaka kucharge kitu kama simu. Issue ya light intensity ni hapa. Ukishaweka light zako una adjust na hapa mahali unataka light ipige, una adjust na hapa. Unataka pass, unataka kuomba mtu either akupishe ama umupishe ama kusalamia mtu, una pepa tu hii kitu hivyo. Ukiipepa unaona ndio hii hapo hivyo. This truck has 5 gears. Iko na gear tano za mbele na reverse. Ukitaka kujua gari kama haiko kwa gear ama iko kwa neutral, obvious hii gear lever iko loose. It's loose. Kanyaga clutch ndani. Then ukitaka kuengage gear 1, hii gari ukianza kama imebeba, obvious unaanza na the first gear. Kama iko empty unaanza na gear namba 2, ama unaweza anza na namba 1, lakini it's recommended if it's empty uianzishe na gear namba 2. Lakini kama imebeba, the first gear, what you do, unaisukuma huku mwisho kabisa, then nyuma. Hiyo ni gear namba 1 ya kuamsha hii gari kama imebeba. Gear namba 2 unaileta hapa katikati kidogo kwako, then mbele. Hiyo ni gear namba 2. Gear namba 3 unaileta nyuma direct. Gear namba 4 unaileta katikati, unaisukuma kwako, then mwisho. That's gear namba 4. Gear namba 5 Unaileta nyuma direct. Gear namba 6, no, haina sita. Reverse gear, reverse gear unaisukuma mwisho kabisa, then unaipeleka hivyo, utasikia alarm na huko nyuma mataa. Ukitaka kutoa hii handbrake, for example, sasa hii gari imesimama, tumeengage. Ukitaka kuitoa una nini hivi, unaisukuma ndani, una engage gear, gari inaenda. Kurudisha handbrake, you just pull it like this. So remember, hii ni gari ya mzigo. Kama umebeba kwa mteremko, tumia hii engine brake ama freno na gear yenye unajua inawezekana. Mteremko ikiwa kali, tumia at least namba 3, namba 2 na engine brake. Usikanyake kanyake, usikatalie brake, umelazimisha gari na light gear which is namba 5, alafu umebeba uzito. Gear mzito, kama uko kwa mteremko ni gear mzito na engine brake, uende polepole, fikishe mzigo ya wenyewe. Hiyo ni side mirror ya left. Hii gari iko mpaka na side mirror ya kuonyesha chini kwa turn point. Hii ni accelerator, hii ni brake, hii ni clutch. Eicher Pro 1075 truck. Thank you for watching. Thank you for your time. Goodbye.